45.6 ya wanawake nchini wanatumia mbinu za kisasa za kupanga uzazi. Na Waris Kimathi alihudhuria hafla ambayo ilikuwa inashughulikia swala hilo na kuonyesha uzinduzi na kuonyesha utafiti wenyewe wa swala hilo, na hii hapa taarifa hiyo.
Utafiti huo wa kisayansi unaonyesha kuwa wanawake 6 kutoka kwa kila kundi la wanawake 10 walio katika ndoa wanatumia mbinu za kisasa za kupanga uzazi.
The reasons for non-use among women who are non-users, who have unmet need, we see that most of them perceive themselves not to be at risk. 34% because of method or health-related concern, and about 27% they say they are not married.
Zaidi ya asilimia 63.5 ya wanawake ambao hushiriki ngono lakini hawajaolewa hutumia mbinu moja au nyingine ya kupanga uzazi. Utafiti huo zaidi unaashiria kuwa idadi ya wanawake wanaotumia mbinu za kisasa za kupanga uzazi imeongezeka kutoka asilimia 56 mwaka wa 2019 na 2021.
So in this slide we show that of the women who are using in 2019, indeed about 80% remained users. Some continued the same method, others switched. But to note there is 20% within the first year stopped using a method. And it's also important for us from a program point of view to think about why are we losing the 20%?
Data zilizopo katika ripoti hiyo zilikusanywa katika kaunti teule 11 kwa ushirikiano na Wizara ya Afya, Taasisi ya Data na Tarakimu nchini KNBS na mashirika mengine.
This is the population pyramid generated from the 2019 census and PMA 2021. As you can see, the patterns are very, very similar. Yet the data is from 11 counties. So indeed, the data is truly representative of the country because the selection of those counties was done based on probability proportion to size, which was informed by the number of households.
Upangaji uzazi kati ya wanaume pia umeongezeka hapa nchini. Kulingana na utafiti huo, kaunti zinazoongoza kwa idadi za watu wanaopanga uzazi ni Nyamira, Nandi, Kericho na Nairobi mtawalia. Waris Kimathi, LookUpTV, Nairobi.
Naam, asante sana Waris Kimathi kwa taarifa hiyo ya kupanga uzazi. Kuna